Pichani ni Ruben Enaje, ni Mfilipino aliyejitolea kusulubishwa kila Ijumaa Kuu kama alivyofanya Yesu Kristo. Ruben ni fundi seremala aliyejizolea umaarufu mkubwa kwa kusulubishwa kila mwaka mwezi wa Pasaka. Ameshasulubishwa mara 33 tangu mwaka wa 1985. Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Bwana Ruben. Najua unataka kujua chanzo cha yeye kuamua kusulubishwa ni nini. Ngoja nikujuze. Ruben Enaje alikuwa ni fundi wa majengo, yani construction worker, na alidondoka kutoka juu mpaka chini ya jengo lenye ghorofa 6 na kusurvive. Baada ya ajali hiyo, akaamua kumshukuru Mungu sana kwa aina ya kusulubishwa, akiamini ataweza kuconnect na Mungu ili asamehe makosa ya wanadamu. Najua unaweza kujiuliza, je, hii ni payment kwa Mungu ama ni nini? Na pia najua utakuwa unajiuliza, je, anavyosulubishwa anachomwa misumari pia? Yes, anachomwa na kuwekwa msalabani, huku akiwa na watu wawili kulia na kushoto, yani kama alivyofanyiwa Yesu Kristo wa Nazareth. Mwaka 2013 alisulubiwa huku akiwa na wanawake wawili ambao pia walijitolea. 2016 alisulubiwa tena huku akimwahidi Mungu kuwa atafanya hivyo mara 27 ili kumlipa Mungu fadhila zote ambazo amemfanyia. Embu chukue hiyo. Connie, Epic TV Tanzania.